A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naam. Tunaendelea pale tulipoishia, kwa maana ya kwamba tulisema tutakuja kutoa ahadithi ambazo ni muttafaqa alaihi au muttafaqa alaiha kwa masuni na mashia, kwamba al-Imamu Ali bin Abi Talib mwenye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimchagua kwamba yeye ni kiongozi wa Waislamu siku ya Ghadir Khum, yani siku ya tarehe 18 katika mwezi Dhulhijja, lakini pia alimchagua katika maeneo tofauti tofauti na nyakati tofauti tofauti katika hadithi tofauti tofauti, na akaeleza kwamba al-Imamu Ali bin Abi Talib yeye ndiye khalifa wa Waislamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika tukio la Ghadir Khum au katika tukio la hija ya mwisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, tunajua kwamba Bwana Mtume alihutubia watu siku ya Arafa, na akahutubu hutuba ambayo ilikuwa ndefu, lakini miongoni mwa maneno yake alisema inni ushaku an ud'a fa ujib, kwamba hakika mimi nakaribia kuitwa na nitajibu, kwa maana ya kwamba Bwana Mtume anakaribia kufariki, anakaribia Mwenyezi Mungu anakaribia kumuita, kwa maana ya kwamba atafariki. Kwa hiyo na yeye anasema fa ujib, na yeye atafanyaje? Atajibu. Wa inni tarikum fikum thaqalain, na hakika mimi nimewaachia mambo mazito mawili, vitu viwili. Ma intamasaktum bihima lan tadhillu ba'di abadan, vizito viwili hivyo au mambo mawili hayo, kama mtashikamana nayo basi hamtapotea baada yangu milele. Wa inni tarikum fikum thaqalain, nimewaachia vizito viwili ambavyo mkishikamana navyo vizito hivyo hamtapotea. Wa innahuma lan yaftariqa hatta yarda alayya alhawdh, lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawdh, kwamba viwili hivyo havitatengana wala havitatofautiana mpaka vinifikie peponi. Bwana Mtume akasema ahaduhuma akbaru min al-akhar, kimoja ya vizito hivyo ni kikubwa kuliko chengine. Kitabullah, ambacho ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamba iliyonyooka kutoka mbinguni mpaka ardhini. Wa itirati ahl baiti, na kizazi changu ahlul baiti wangu. Kwa hiyo hivi ni vizito viwili ambavyo Bwana Mtume alihusia watu washikamane navyo katika siku ya Arafa. Sasa tukija katika tukio la Ghadir Khum ambayo ilikuwa ni matukio ya mfululizo, kwa maana baada ya Arafa watu sasa kutawanyika kwenda majumbani mwao na kurudi makwao walikotoka, Bwana Mtume alishushiwa hii aya ya Qur'an au aliletewa wahai hii aya ya Qur'an, kwa mujibu sasa wa maulamaa wa Ahli Sunna na maulamaa wa Kishia ambao wamekubaliana wote kwamba aya hii ilishuka pale Ghadir Khum, kwamba amtangaze al-Imamu Ali bin Abi Talib kuwa ni khalifa. Na tukasema kwamba aya hii kuna khilafu, wengine wanasema haijashuka hapo, wengine wanasema ilishuka hapo. Lakini sisi kinachotuhusu hapa na dalili ya kuonyesha kwamba al-Imamu Ali bin Abi Talib ndiye khalifa wa Waislamu baada ya Bwana Mtume ni Bwana Mtume kumshika mkono na akasema, alastu aula bilmu'minina min anfusikum. Kwanza akawauliza, je, mimi si bora kuliko waumini kuliko nafsi zenu? Wakasema, hakika wewe Bwana Mtume ni bora. Bala, wakasema wewe ni bora kuliko sisi, wewe ni bora kuliko nafsi zetu. Akasema, ala man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu, kama mimi yeyote atakayekuwa mimi ni kiongozi wake, basi Ali atakuwa ni kiongozi wake. Sasa hapa mushkil ni kwenye neno maula. Wanasema baadhi ya ahli sunna kwamba neno maula hapa haina maana ya uongozi, kwa sababu neno maula lina tafsiri nyingi. Miongoni mwa tafsiri ya neno maula ni mapenzi, ni urafiki. Lakini sisi tutasema hapa kwamba Neno maula alilolikusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sio mapenzi, bali ni uongozi. Naam, kwa hiyo dalili za kwamba neno maula hapa lilikusudiwa uongozi na sio mapenzi tu au sio mujarrad mahaba, tutakuja tuelezee dalili hizo katika klipu itakayofuata. Walhamdulillahi rabbil alamin.